إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Awali, ndugu zangu vipenzi ambao tuko pamoja katika usiku huu ndani ya masjidi hii na ngome hii Nasrun min Allah, ambayo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala au nusuru Uislamu na Uislamu kupitia ngome hii, kadhalika ngome nyinginezo katika ngome za kisalafi zinazosimamiwa na mashekhe wabora wanaojulikana kwa malezi na kuihami ilmu na dawa, kama vile shekhe wetu hapa Sheikh Abu Ayman Ash-Shiraz, Allah yahfadhuhu wa yu'inuhu wa yusaddiduhu wa yuwaffiquhu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mhifadhi yeye na amuwafikishe, kama vile tunavyomuomba Allah pia wahifadhi ikhwa, ndugu zetu wanafunzi na wengineo kwa ujumla ambao wanashiriki katika kuimarisha ngome hii. Binafsi au kadhalika kwa nafsi zetu sisi tuliokuja kutoka Morogoro, alhamdulillah, tumefarijika sana, tumefarijika sana kuungana na ndugu zetu katika jambo hili ambalo ni bora, jambo ambalo nafasi yake ni kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wito wa shekhe kwetu sisi au mwaliko wetu kwetu sisi, tuliwasiliana juzi usiku kuamkia jana nadhani. Alhamdulillah, baada ya taarifa yake mimi ni kwa muda fulani tukajaribu kupanga baadhi ya masala, na baadaye nikamwambia kuchelewa kukujibu haikuwa kwamba nataraddadi kuja au kutokuja, la, bali ni katika kupangilia mambo, baadhi ya mambo na barnamiji. Kwa nini? Kwa sababu mfano wako kama hakuna udhuru ambao hauepukiki, kama hakuna udhuru ambao hauna budi, basi mfano wako wito wako hauwezi kurudishwa.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya udugu wetu kwanza na mashirikiano yetu tangu na mchango wake pia hata katika mji wetu wa dawa huko Morogoro tulipo mirara, na amekuja huko nyuma mara nyingi kwa ajili ya kutuhami na kututia nguvu na kuihami dawa ya salafia dhidi ya aadaa na kadha. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusita kuitikia wito wake shekhe na kushirikiana naye katika jambo hili. Lakini pia tukafarijika kufika katika masjidi hii ambayo sijawahi kufika au hatujawahi kufika, lakini alhamdulillah, hii ni kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ni miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameneemesha juu yetu. Moja kwa moja nikiingia katika maudhui yetu, makanatul aqidati alislamiyya wa wasail himayatiha, nafasi ya aqida ya Kiislamu na njia za kuihami hii aqida. Nafasi ya aqida ya Kiislamu na njia sahihi za kuihami hii aqida. Awal tutapitia taarifu moja tu, japokuwa kuna maneno mengi katika unwani hii, lakini nakusudia moja tu ambayo ni al-aqida. Nini aqida? Famimma qala ahlu al-lugha aqada al-habla wal-bay'a wal-ahda yaqiduhu aqdan ay shaddahu. Wakisema aqada al-habla, ameifunga kamba, au al-bai'a, mafungamano ya biashara, au al-ahda, ahadi, maana yake amefunga kitu na kukiimarisha. Miongoni mwao ni sahibu Taji al-Arus Az-Zabidi, qala walladhi sarraha bihi a'immatu al-lugha wal-ishtiqaq, katika lile ambalo wamelisarih maimamu wa lugha na maimamu wa kunyambua maneno, anna al-aqda naqidhu al-hal, ni kwamba aqd ni kinyume cha al-hal. Hal ni kufungua jambo na aqd ni kulifunga jambo. Kisha akaendelea, yuqalu aqadahu yaqidu aqdan, kunasemwa aqadahu, ameifunga au amelifunga jambo, yaqidu aqdan. Kisha akasema thumma stu'mila, kisha likatumika neno hili fi anwa'i al-uqudi min al-buyu'at wa ghairiha, katika aina mbalimbali za mikataba au za mafunga za mikataba, ikiwemo biashara na mengineyo mfano wake. Thumma stu'mila fil i'tiqadi al-jazimi, kisha neno hilo likatumika katika itiqad ya kukata na kufunga moja kwa moja. Kadhalika katika al-lisan, lisan al-arab, ametaja pia ikhtisari neno hili aqadtu al-habla fahuwa ma'qudun wa kadha al-ahdu wa minhu uqdatu an-nikah, mfano maneno kama haya. Kwa ufupi sasa tunaona kilugha tunapozungumzia aqida ni kitu ambacho kimefungwa kilugha. Sasa kutokana na maana hii ya kilugha, fantilaqan min hadhihi almaani allughawiyya, tukitokea katika maana hizi za kilugha tunatakiwa kupata maana ya kisheria, na umetaja wanaochuoni wengi, lakini mimi nitatumia Taarifu moja aliyoitumia Sheikh Al-Imam Al-Allama Muhammad Aman Al-Jami rahmatullahi ta'ala alayhi akielezea maana ya aqida, akasema fal aqidatu al-islamiyya ambayo tunaizungumzia leo, aqida ya Kiislamu, hiya tasmimul qalbi wal i'tiqad al-jazim alladhi la yukhalituhu shakkun fi al-matalib al-ilahiyya wan-nubuwat wa umuri al-maadi wa ghayriha mimma yajibu al-imanu bihi. Hii inatutosha. Anasema maana ya aqida ya Kiislamu ni kile kiini cha moyo, ule undani wa moyo na itikadi ya kukata moja kwa moja ambayo haichanganyiki na shaka. Ikiwa na mashaka na wasiwasi, basi siyo aqida hii inayozungumziwa hapa, ambayo haichanganyiki na shaka yoyote. Yeye ameigawa katika vipengele vitatu: fil matalibil ilahiyya, katika matalibil ilahiyya, katika vipengele vinavyohusiana na haki za Allah subhanahu wa ta'ala, wanubuwat, na unabii, wa umuri almaadi, na masala ya maad, masala ya mwisho ya siku ya mwisho, wa ghairiha, na mambo mengineyo, mimma yajibu al-imanu bihi, katika mambo ambayo ni wajibu kuyaamini. Akachambua hapa katika masala haya matatu aliyotaja. Wa yadkhulu fil matalib al-ilahiyya al-imanu billahi fi rububiyyatihi wa fi uluhiyatihi wa fi asma'ihi wa sifatihi. Kunaingia katika matalib al-ilahiyya kumwamini Allah, lakini kuamini katika rububia, katika uluhia, katika al-asma'i was sifat. Napozungumzia rububia ni ifradullahi azza wa jalla fi af'alihi jalla wa ala. Napozungumzia uluhia ni ifradullahi azza wa jalla fi af'ali al-ibad, kadhalika al-asma'i was sifat. Hii ni sehemu ya kwanza katika matalib al-ilahiyya, al-imanu billahi, ambao kunaingia imani tatu alizozitaja. Kadhalika wal-imanu bimalaikatihi, malaika wa Allah, wal-imani bil-qadar. Kadhalika inaingia katika matalib al-ilahiyya kuamini qadari ya Allah, khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi, khairi yake na shari yake, ile tamu na ile chungu, zote qadari zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wa kutubihi almunazzala, na vitabu vyake vilivyoteremshwa. Al-imanu billah, kadhalika al-imanu bi malaikatihi, kadhalika al-imanu bil qadar wal imanu bil kutub. Masala mangapi? Manne. Katika nguzo zetu sita za imani tumeshapata nne alizozitaja zinazoingia katika matalib al-ilahiyya. Kadhalika an-nubuwat, al-imanu birrusul jumlatan wa tafsilan, au birrusul wal anbiya jumlatan wa tafsila, kuamini mitume na manabii kwa ujumla na kwa tafsil. Kadhalika al-imanu bil ma'ad, ay al-imanu bil yawm al-akhir wama qablahu min al-maut wal barzakh, kuamini siku ya mwisho na yaliyo kabla yake ikiwemo kufa na maisha ya barzakh kabla ya kufufuliwa. Hayo yote yanaingia katika al-imanu bil ma'ad au katika al-matalib ambayo ameyataja katika matlab ya tatu ambayo ni matalib ya umuri al-ma'ad. Kwa ujumla sasa akawa ameitaja aqida kuwa inaingia katika nguzo sita za imani, hivyo ni al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal imanu bil qadar khairihi wa sharrihi.
Nguzo sita zote za imani ndo zinaingia katika aqida ya Kiislamu. Kwa tunapozungumzia aqida tunazungumzia nguzo sita za imani ambazo bila nguzo hizi hakuna imani ya Muislamu. Lakini wapo baadhi ya wanaochuoni wanaotofautisha kidogo tofauti kati ya aqida na tauhid. Wakitaja tauhid ni ifradullahi ta'ala bima huwa yahtassu bihi min al-uluhiyya war-rububiyyah wal-asma'i was-sifat. Kwa maana tauhid inaingia katika kile kipengele cha kumwamini Allah na kumpwekesha Allah katika aina tatu za tauhid: ar-rububiyyah, al-uluhiyya, al-asma' was-sifat. Lakini aqida ikawa inaenea nguzo zote sita za imani. Japokuwa pia wapo baadhi ya wanachuoni ambao hawatofautishi kati ya aqida na tauhid. Aqida na tauhid ni kitu kimoja, na masala yanayoingia kwa ujumla yanakuwa yana uhusiano, japokuwa katika aqida kuna masala mengine huingia zaidi na mapana zaidi. Kwa hiyo ikawa aqida ni a'am min at-tauhid na tauhid ni akhas min al-aqida. Nadhani mpaka hapo tunaelewana. Tunapozungumzia aqida, unwani yetu ilivyo leo al-aqidatul islamiyya. Tunapozungumzia aqida ya Kiislamu au makanatul aqidatul islamiyya, nafasi ya aqida ya Kiislamu, tunazungumzia nafasi ya nguzo sita za imani kwa ujumla wake, zikitanguliwa na nguzo ya kwanza ambayo ni kumwamini Allah na zile tano zinazofuatia mpaka ya mwisho. Kwa tukiyataja masala haya tu mpaka hapo tulipofikia, tunapozungumzia makanatul aqidatul islamiyya, yatosha kwa Muislamu kujua kwamba nafasi ya aqida hii ni kubwa, si ndogo, si ya kufanyia mzaha hata kidogo, kwa sababu inazungumzia nguzo za imani sita ambazo imani ya mtu haiwezi kuwa bila kuwepo hizo nguzo. Ikiwa hali ndio iko namna hiyo, fa ilmu al-aqidati awwalu ma yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin, bal huwa min awjabi al-ulumi wa ashrafiha. Kayfa la wa sharafu al-ulumi bi sharafi al-ma'lum, wa ma'lumu hadha al-ilmi huwa Allah ta'ala bi asma'ihi wa sifatihi ومعرفة حقه تعالى الواجب على العباد وما يتبع ذلك من مسائل هذا الباب. Tunapozungumzia aqida sasa, elimu ya aqida ni jambo la kwanza la wajibu kwa Muislamu wa kiume au wa kike. Jambo lake la kwanza la wajibu ni hili, bali ni wajibu kuliko au juu ya elimu zote, na ni tukufu, na elimu zote zinamimina katika aqida, katika tauhid. Kwa nini siwe hivyo? Ili hali utukufu na ubora wa elimu unatokana na kile kinachosomwa. Yani kile unachokisoma ndio kinakupa thamani ya elimu unayoisoma. Kwa nini unasoma elimu fulani? Yale masaili na zile maudhui unazozisoma ndani ya fani hiyo ndio zinakupa thamani ya hiyo elimu. Sasa kwenye aqida tunasoma nini? Anayesoma katika aqida ni Allah subhanahu wa ta'ala, kumjua Allah, kujua majina yake Allah, kujua sifa za Allah na kujua haki za Allah ambazo ni wajibu juu ya mja kuzipeleka kwa Allah, na yale yanayofungamana na hizo huquq katika mlango huu, ambalo ndo lengo la mja na ndo lengo la mwanadamu kuletwa duniani.
Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala hakuumba majini wala wanadamu isipokuwa lengo wamwabudu yeye, wampwekeshe yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa ndo lengo la kuumbwa kwetu kumwabudu Allah, na ndani ya aqida tunasoma na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka utafahamu nafasi ya elimu hii ya aqida. Qala al-Imam al-Hafidh al-Hakami rahmatullahi ta'ala alayhi, awwal wajibin 'ala al-'abid ma'rifatu ar-Rahmani bit-tauhid. Jambo la kwanza la wajibu juu ya mja ni kumjua Allah kwa tauhid. Na haya ni maneno sawa sawa na ubeti pia wa Imamu Safarini rahmatullahi ta'ala alayhi, awwal wajibin 'ala al-'abidi ma'rifatu al-ilahi bit-tasdid li'annahu al-'ilmu alladhi la yanbaghi li'aqilin lifahmihi lam yabtaghi. Jambo la kwanza ambalo ni wajibu juu ya mja ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, tena kumjua kwa unyoofu, sio kumjua Allah kwa kubabaisha na kubahatisha, la, ni kumjua Allah kwa unyoofu, kwa njia ya sawa, kwa sababu kumjua Allah ni elimu ambayo haipaswi kwa kila mwenye akili aikose, asiitafute. Hapana, kila mwenye akili anatakiwa aitafute na aijue elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapo utaona umuhimu wa kuisoma hii ilmu ya aqida ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na yale yanayohusiana na haki ya Allah jalla wa ala. Vipo baadhi ya vipengele ambavyo tunaweza kuviainisha katika kuthibitisha na kuonyesha umuhimu na nafasi hii ya aqida. Kipengele cha kwanza, lianna al-aqidata al-islamiyya hiya asasu ad-dini kullihi, ni kwa sababu aqida ya Kiislamu, hii ndio nukta yetu ya kwanza. Aqida ya Kiislamu ndiyo msingi wa dini yote. Dini yote, ibada zote tunazofanya, msingi wake ni aqida ya Kiislamu. Na hapa tumestadili na aya moja miongoni mwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah jalla wa ala, afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin har fanhara bihi fi nari jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, je, yule ambaye ameasisi jengo lake, aliyeasisi, aliyejenga, aliyeimarisha au aliyeasisi jengo lake juu ya takwa ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni bora, au yule ambaye ameasisi jengo lake, nyumba yake ukingoni mwa shimo tena lenye maporomoko, linaporomoka shimo hilo, udongo wake unapukutika, akaweka jengo lake pale na hakuimarisha msingi wake, basi ikawa fanhara bihi fi nari jahannam, likamporomosha na kumtupa katika moto wa jahannam, iyadhan billah. Tumetaja na tafsiri ya Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala kitafsiri aya hii. Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala anasema, man arada uluwa bunyanihi, atakayetaka urefu wa jengo lake, atakayetaka urefu wa jengo lake, fa alayhi bitawthiqi asasihi wa ihkamihi, ni juu yake kuimarisha vizuri msingi wa jengo hilo na kuupangilia vizuri msingi wa jengo kabla jengo halijapanda. Auimarishe msingi na auweke sawasawa msingi kabla hajaweka jengo. Wa shiddatil itinai bihi, na ni juu yake awe na Mazingatio makubwa, atilie maanani ule msingi, autilie maanani wakati wa kuandaa msingi. Kisha akasema fa inna uluwa albunyan ala qadri tawthiq alasas, kwani ukweli wa mambo ulivyo ni kwamba urefu wa jengo unategemea uimara wa msingi, wa ihkamihi, na ule uzuri wa msingi ulivyowekwa sawa. Kisha akasema fal a'malu wad-darajatu bunyanun, matendo yote tunayoyatenda na daraja zote tunazozishindania tunazozitafuta kwa matendo yetu, haya matendo na hizi daraja tunazozitafuta ni jengo. Wa asasuhu al-iman, msingi sasa wa haya matendo, msingi wa hizi daraja ni iman, au wa asasuha al-iman, msingi wa haya matendo ni iman. Wa mata kana al-asasu wathiqan, pindi utakapokuwa msingi ni madhubuti, ni imara, pindi utakapokuwa msingi ni madhubuti na ni imara, hamala albunyana, utalibeba jengo, wa'tulia alayhi, na jengo lile pia litapanda juu ya ule msingi, litanyanyuka. Wa idha tahaddama shay'un min albunyan, na pindi kukimomonyoka kitu chochote katika lile jengo lenye msingi imara, kikimomonyoka, kikivunjika chochote katika lile jengo, sahula tadarukuhu, kule kulidiriki jengo lisiharibike inakuwa ni rahisi kwa sababu msingi upo. Wa idha kana al-asasu ghairu wathiqin, lakini utakapokuwa msingi au ghaira wathiqin, utakapokuwa msingi siyo imara, lam yartafi albunyan, jengo haliwezi kabisa kunyanyuka. Walam yathbut, na pia haliwezi kuthibiti lile jengo. Wa idha tahaddama shay'un min albunyan, na kukivunjika chochote katika lile jengo, kukivunjika chochote katika lile jengo, sa'uba tadarukuhu wa saqata albunyanu au kada, inakuwa ni ngumu kulidiriki jengo lisiporomoke, bali jengo litaporomoka au litakaribia kuporomoka, kwa sababu halikuwa na msingi ambao ni madhubuti, msingi uliokuwa imara. Kisha akasema falarifu himmatuhu tashihu alaqida, yule ambaye ana akili, ana maarifa ya sawa, basi himma yake ya juu, malengo yake ya juu ni kuisahihisha aqida yake, ni kusahihisha ule msingi wake. Wa ihkamahu, falarifu himmatuhu, yule ambaye ana maarifa, hamu yake ambaye ana hamu nayo, ambaye anaitamani, ni tashihi alaqida, ni kuisahihisha aqida yake. Kadhalika wa ihkamahu, na kuiweka sawa, kuimarisha. Waljahilu yarfa'u albunyana min ghairi asasin, lakini mjinga analinyanyua jengo pasina kuwa na msingi. Anaweza kuja akaweka kimsingi kibovu kibovu, mara jengo hilo analinyanyua kulipeleka juu. Huo ni mjinga, au huyo ni mjinga, anafanya ujinga. Fal asasu libinai al-a'mali, basi tambua mambo yalivyo, au basi msingi wa jengo la matendo yetu, kalquwati libadani linsan, ni kama nguvu kwa mwili wa mwanadamu. Anazungumzia aqida ambao ndio msingi, ule uimara wake, ile nguvu ya ule msingi ni kama nguvu ya mwili. Utakapokuwa una afya nzuri, mwili uko sawa, uko salama, utakapokuwa una nguvu, fa idha kanat alquwwatu qawiyya, itakapokuwa nguvu ina nguvu, yani nguvu ya mwili ina nguvu, iko imara, hamalatil badana wa dafa'at kathiran min al-afat, Mwili ule, ile nguvu inaweza kubeba mwili na kupambana na maafa mengi, hata maradhi madogo madogo yasiweze kushambulia mwili. Wa idha kanat alquwwatu dhaifa, lakini itakapokuwa nguvu ni dhaifu, hamalatil badana, itakapokuwa nguvu ni dhaifu, dhaifa hamluha, pia itakuwa ni dhaifu kuweza kubeba ule mwili. Wa kanatil afatu ilayhi asra shay, na inakuwa maafa juu ya huo mwili ni kitu rahisi kabisa kuweza kuharibiwa. Fahmil bunyanaka ala quwwati al-asas, basi beba jengo lako juu ya nguvu ya msingi uliokuwa imara. Wa huwa asasul iman, nao ni msingi wa imani. Kisha akamalizia wa hadha al-asasu amran, na huu msingi tunaozungumzia ni mambo mawili: sihhatul ma'rifati billahi wa amrihi wa sifatihi wa asma'ihi wa tajridul inqiyadi lahu wa lirasulihi duna ma siwahu. Huu ndio mwisho wake. Msingi huu tunaozungumzia umeyabeba mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni usahihi wa maarifa ya kumjua Allah na maamrisho ya Allah, majina na sifa za Allah. Jambo la pili ni kupwekesha, kunyenyekea kwa Allah na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na si kumfuata mwinginewe. Huu ndo msingi anautaja akitafsiri aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannam. Hii ni kuonyesha kwamba anabainisha Imamu rahmatullahi ta'ala alayhi ya kwamba aqida katika mwili wa mwanadamu, imani na tauhidi katika mwili wa mwanadamu, kadri ya uimara wake ndo usahihi na ndo uhakika wa ibada zake na matendo yake na kuimarika kwake na dini yake na manhaji yake kwa ujumla. Na udhaifu katika aqida ndo udhaifu katika hayo yote aliyokuwa nayo mwanadamu. Na hii ni kwa sababu matendo mbele ya Allah haiwezi kukubaliwa isipokuwa kwa yule ambaye atakuja na aqida ambayo ni salima. Lolote unalolifanya pasi na aqida ambayo ni salama, ambayo imesalimika, haliwezi kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya yanatupa umuhimu na kutuonyesha umuhimu wa aqida na nafasi ya aqida ya Kiislamu. Nafasi ya pili au kipengele cha pili kinachoonyesha makanatul aqidati alislamia, annaha hiya aslu saadati wal falahi fi ad-darain. Aqida ya Kiislamu ndo asili ya kufaulu, ndo asili ya kupata saada, mafanikio duniani kadhalika akhera. Hakuna mafanikio wala kufaulu pasina aqida ambayo ni salama. ولهذا كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم في أول دعوته, na kwa sababu hii alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwanzo wa dawa yake anatufu na kuzunguka katika mji, kama zilivyokuja riwaya mbalimbali, ikiwemo riwaya ambayo ameitaja Tariq ibn Shaddad radhiyallahu ta'ala anhu, ya kwamba alimsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwanzo wa dawa yake akipita katika soko la Dhil Majaz, wa huwa yaqulu ya ayuha nnas qulu la ilaha illa Allah tuflihu, enyi watu semeni la ilaha illa Allah mfaulu, semeni la ilaha illa Allah mfaulu. Wakati anatangaza hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam akipita masokoni na kuwatangazia watu, semeni la ilaha illa Allah mfaulu. Abu Jahal alikuwa akipita nyuma yake akimfuatia, akizuia Na kuambia watu wasiseme la ilaha illa Allah. Yasudduhu fahuwa yaqul la tuti'uhu, msimtii huyu mtu, fa innahu yuridu an yasuddakum an alihatikum, anataka kuzuieni dhidi au kuzuieni akutoeni kwenye miungu yenu. Warasulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam la yaltafitu ilayhi, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hamgeuki kumtazama, bali anakariri na kukemea huyo Abu Jahali akisema innahu sabiun kadhibun, huyu amebadili dini yenu, ni mwongo, amegeuka, ni mwongo, msimtii. Warasulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam la yaltafitu ilayhi wala yasudduhu an dhalika saddun, na wala halimzuii juu ya njia yake hiyo aliyonayo lolote au kizuizi chochote, lakini akikariri akisema qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam atlaqa al-falah fi hadhihi al-kalima at-tayyiba, wa hiya kalimatu la ilaha illa Allah, kalimatu al-ikhlas, kalimatu at-tauhid, ambayo ni asli ya aqida. Aliachia mafanikio bila kukaid, akisema semeni la ilaha illa Allah mfaulu. Hakusema mfaulu katika lipi, katika mujitamaa wenu, katika biashara zenu, katika kusuhubiana kwenu, katika ibada zenu, duniani, akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukaid haya mafanikio na huku kufaulu, bali aliachia kwa maana semeni la ilaha illa Allah mfaulu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Hii inajulisha kwamba aqida ya Kiislamu miongoni mwa yanayoonyesha nafasi yake ndiyo sababu kubwa ya kufaulu na kufanikiwa katika hali zetu zote. Ikiharibika aqida ya Muislamu, basi hafaulu katika lolote analoliendea, si la dini yake wala la dunia yake, si la haraka wala la baadaye. Hakuna lolote ambalo atasalimika kwalo wala atafaulu. Kadhalika, miongoni mwa yale yanayojulisha makanatul aqida alislamia, nafasi ya aqida ya Kiislamu, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Allah anasema lau watu wa mji fulani wangeamini, akida yao ikawa imesalimika. Tunapozungumzia iman hapa kutaingia masaili yote ya iman au misingi yote ya iman tuliitaja katika taarifu ya aqida. Lau watu wa mji fulani wangeamini, tungewafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini, baraka zinazotoka juu ikiwemo mvua na nyinginezo, kadhalika baraka zinazotoka ardhini ikiwemo mimea, mazao na mengineyo. Lau angekuwa na aqida ambayo ni salama, basi baraka zingewaenea, lakini wao walikadhibisha, tukawaadhibu kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyachuma. Kwa hiyo aqida ya Kiislamu ni sababu ya kupata baraka. Aqida ya Kiislamu iliyosalimika, aqida ambayo iko ndani ya kitabu na iko katika sunna, ni sababu ya kupata baraka katika mambo yetu na katika maisha yetu na katika hali zetu zote. Vile vile miongoni mwa yale yanayoonyesha makanatul aqidatul islamia, nafasi ya aqida ya Kiislamu, nafasi ya aqida ya Kiislamu, annaha, ni kwamba aqida hii hiya allati tuthbitu al-abda inda Al-ibtilaat ndiyo ambayo inamthibitisha mja kwa idhini ya Allah, au inda huduthi al-ibtilaat, wakati wa kutokea mitihani na mabalaa mbalimbali. Kunapotokea mitihani na mabalaa mbalimbali, watu wanaweza kuporomoka, watu wanaweza kudondoka, watu wanaweza kuyumba, watu wanaweza kupotea, watu wanaweza kuacha hata ibada, wengine wanaweza hata wakaritadi, wanawake wanaweza hata kavua hijabu kwa sababu ya mitihani midogo midogo, kwa sababu ya tashkiki ndogo ndogo au kubwa kubwa. Isipokuwa watu wa aqida ya Kiislamu iliyosalimika, basi wao wanathibiti kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walio na aqida as-salima wanathibiti sawa. Miongoni mwa adilla zinazoonyesha haya wakati wa kutokea mitihani na tashkiki mbalimbali ni kisa cha Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam na watu wake dhidi ya Firaun pamoja na kundi lake ovu lililokuwa na njama ya kumwangamiza na kuangamiza waumini hao. Baada ya kusilimu, baada ya ile kadhia ambayo waliitaka, Nabii Musa alayhi salatu wassalam akadhihiri na akashinda kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kurusha ile fimbo ikameza yale majoka yao au vijoka vyao vidogodogo vyote vikamezwa, wakasilimu wale ambao walikuwa wamewaita Firaun katika wale waliokuja wadhihirishe uchawi. Baada ya kusilimu, Firaun anawatangazia, qala amantum lahu qabla an adhana lakum, mmemwamini kabla mimi sijawapa idhini, mmemwamini ninyi huyu mtu kabla mimi sijawapa idhini. Fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, basi nitaikata mikono yenu na miguu yenu kwa ikhtilafu, nitaikata mikono yenu na miguu yenu kwa kupishanisha, mguu wa kulia na mguu wa kushoto, mkono wa kushoto, mguu wa kulia, nitakuchinjeni katika hali hii. Wala usallibannakum fi judhu'in nakhl, na nitakufungeni pia katika kigogo cha mitende au katika vigogo vya mitende. Kwa maana atawasulubu, atawafungia kwenye gogo za mitende, akawatangazia adhabu ambayo ni ngumu ngumu. Wala ta'lamunna ayyuna ashad adhaban wa abqa, mtajua sasa kati yetu mimi na huyo Mungu wenu au huyo nabii wenu mliyemfuata, ni nani kati yetu ana adhabu au ni mkali na mwenye adhabu na mwenye kubakia, kwa maana ni nani mwenye uwezo. Walijibu nini watu wenye aqida salima? Qalu lan nu'thiraka ala ma jaana min albayinat, wakasema hatuwezi kukuchagua wewe tukamili kwako tukaacha bayinati zilizotuijia, ubainifu uliotuijia, haki ambayo tumeipata tuiache kwa kumili kwako, haiwezekani abadan. Walladhi fatarana, tukamwacha pia Allah aliyetuumba tuje kwako, haiwezekani. Faqdi ma anta qadin, hukumu unavyohukumu wewe, vyovyote utakavyohukumu. Innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, hakika wewe unahukumu si vinginevyo, bali ni haya maisha tu ya duniani, hayatu dunya, basi maisha duniani, wewe hukumu zako zinaisha hapa khalas. Inna amanna bi rabbina, hakika sisi tumemwamini Mola wetu, liyaghfira lana khatayana, ili atusamee sisi madhambi yetu, wama akrahtana alayhi min as-sihr, pia tunataraji Allah tusamee kwa yale uliyotulazimisha tuyafanye katika uchawi ili tushindane na nabii wa Allah. Umetukarahisha wewe, tunamuomba Allah tusamee kwa hayo, haturudi tena kwenye hali hiyo. Wallahu khairu wa abqa, na Allah ndo bora na ndo mwenye kubakia. Wewe unasema tutamjua ni nani mwenye kubakia, sisi tunachagua Allah ndo khairun wa abqa. Wanasema haya mbele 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 ya adui dhalim, Mwenye uwezo wa kidunia kwa kila hali, na wao hawana uwezo wowote kidunia. Kwa nini? Kwa sababu ya aqida salima. Aqida iliyosalimika inaweza kuwa ni sababu ya kumhami mja anapoamini, akamwamini Allah ukweli wa kumwamini, akaamini malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaamini lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, halitotusibu isipokuwa alilotuandikia Allah ndo litatusibu. Akawa na akida iliyotulizana, humyumbishi, humtoi, humtetereshi, humtoi katika dini kwa sababu ya ugali, kwa sababu ya nyama, kwa sababu ya mavazi, kwa sababu ya chochote, kwa sababu ya vyeo, humyumbishi, wala kwa sababu ya vitisho vya kuuawa mfano wake, huwezi ukamtoa katika dini yake. Hii ni kwa sababu ya aqida as-salima. Unaiona nafasi, unaiona thamani ya aqida iliyo ndani ya moyo. Mfano wake pia ni tukio la watu hawa hawa walipokwenda na Nabii Musa alayhi salatu wassalam, baada ya Allah kumwamrisha Nabii Musa atoke na watu wake, akaenda mpaka alipofika sehemu ya bahari. Allah anasema falamma taraa aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Yalivyokutana makundi haya mawili yalivyoonana, watu wa Nabii Musa alayhi salam wamefika baharini, wakigeuka nyuma maadui ndio hao wamewakaribia, na mbele baharini hakuna njia ya kuvuka kwa sababu ni bahari. Watu wa Nabii Musa alayhi salam wakasema hakika leo tunakamatwa. Tazama aqida. Qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin, akasema sio hivyo, msihofu. Tazama aqida, hakika mimi niko pamoja na Allah. Ma'iyatullahi azza wa jalla, ma'iyatu al-khas anaikusudia hapa kwa ajili ya nasr na tamkini na hifdhi ya Allah. Inna ma'i rabbi sayahdin, mimi niko pamoja na Mola wangu, ataniongoza nini la kufanya na tutasalimika. Kwa sababu ya aqida hii Nabii Musa alayhi salatu wassalam hakurudi nyuma, hakutetereka, bali alikuwa imara, anajua pamoja na kwamba hakuna njia mbele, Allah atatuonyesha makhraji. Si jambo dogo hiyo, si jambo dogo. Njia zote zimefungwa, hakuna namna isipokuwa kwa sababu unamwamini Allah, unaamini hapa mimi nitavuka kwa idhini ya Allah, hakuna namna. Kama Allah subhanahu wa ta'ala amenikadiria nivuke, nitavuka hata wafanyeje, kwa namna yoyote ile, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa'lamu anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Almuhimu ni kwamba hakuna namna. Kwa hiyo anaamini ya kwamba tutavuka, na kweli Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa auhaina ila Musa an idrib bi'asaka al-bahr fanfalaqa fakana kullu firqin kat-tawdi al-'azim. Tukateremsha wahai kwa Nabii Musa tukimwambia piga kwa fimbo yako bahari. Allah yansuru 'abdahu, Allah anamnusuru mja wake kupitia hata kwa bakora tu. Bakora, nusra ya Allah inapitia kwenye bakora. Si jambo kubwa katika hali ya kawaida, si kitu kikubwa kwamba ni gari, ni meli, wavushe watu, la. Kwa bakora Allah anakupa nusra kupitia bakora, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyowapa nusra masahaba katika ghazwa kupitia silaha nyingi ikiwemo mchanga tu, mchanga tu, si mawe wala si mkuki. Miongoni mwa silaha ambazo wasaidia ni mchanga, ukaleta madhara kwa maadui, ikawa ni salama kwa waumini. Lakini kupitia bakora hapa wananusurika waumini wakiongozwa na Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Anadhrib bi'asaka al-bahr fanfalaqa fakana kullu firqin kat-tawd al-azim. Baada ya kupiga pale ile bahari ikakatika, ikagawanyika tena, ikawa kila sehemu ya bahari, kila kipande upande huu Ni kama vile mlima uliokuwa mzito, mlima uliokuwa imara, si maji kwamba yanabubujika au yanamwagika, ni ngome imara, ni ngome imara. Watu wanatembea kwa amani kabisa, wanavuka, si jambo la kawaida, lakini kwa sababu ya ile aqida ambayo ilikuwa salama ndani ya nyoyo zao, ni kwa sababu walimtegemea Allah na Allah akawanusuru waja wake kwa sababu ya kile walichokibeba, ikiwemo aqida as-salima. Dhalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Wao maula wao ni Allah, Allah ndo kipenzi wao wa kuwanusuru na kuwahifadhi, na kweli akawahifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Akavuka Nabii Musa alayhi salatu wassalam, wa aslafna thamma al-akharin, waliobakia huko kilichowakuta ni maarufu, kinajulikana. Kwa almuhimu ni kwamba haya yote yanatuonyesha nafasi ya aqida. Lau Waislamu wakaimarisha aqida yao, hakuna adui yeyote mwenye ukubwa wowote, mwenye silaha zozote, mwenye ubeberu au ubepari wowote atakayeweza na kuwaweza na kuwa juu yao. Haiwezekani abadan abidin, haiwezekani. Mwisho mwema utakuwa ni kwa watu wenye aqida salima. Kwa lau Waislamu wangelijua hili, ilikuwa sehemu ya kuanzia katika mambo yao ni kutengeneza aqida yao, na si mambo mengineyo kama yalivyokuwa makundi na mapote mengineyo ambayo yamekhalifu hii aqida ambayo ni salima. Ndugu zangu, nafasi ya aqida ni kubwa na thamani ya aqida ni kubwa, na Muislamu mwenye aqida salama popote alipo yuko salama na anasalimisha, kama anavyosema Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala, man ta'allama al-aqida wat-tauhid farmi bihi fi ayi makanin fa innahu muslihun. Atakayekuwa amejifundisha aqida na tauhidi akawa yuko vizuri, mtupe kila sehemu, dondoshe, yeye ni mzuri na ni sababu ya salama, ni sababu ya kutengamaa kwa jamii. Alhamdulillah, anawafundisha qala Allah qala ar-rasul, anawaongoza watu katika njia ya sawa, kwa sababu akida yake imesalimika, hatoyumbishwa na maadui wala wahuni, watu wasioeleweka. Atakuwa imara kwa sababu ya akida yake ambayo ni salama, hatosumbuliwa, hayumbi, harudi nyuma. Hata watu wote wakimwacha harudi, habaki nyuma, atasimama sawa kwa sababu ya yeye kuwa na akida ambayo ni salima. Nafasi ya alhamdulillah. Tunaingia sehemu ya pili ya maudhui yetu ambayo ni baada ya kuona kwa ikhtisar, na tumetazama kwa ikhtisar, yako masaili mengi sana yanaonyesha nafasi na thamani ya aqida ya Kiislamu. Ikhtisaran pia tutazame sehemu ya pili, wasail himayati hadhihi al-aqida al-islamiyya, baadhi ya njia za kuihami hii aqida ya Kiislamu na kuiweka sawa hii aqida ya Kiislamu isiweze kuharibiwa na isiweze kuchanguliwa. Aqida ambayo asili yake ni Qur'ani na Sunna, ni aqida ambayo ameiamrisha Allah ndani ya Qur'ani, kadhalika akaifundisha ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aqida hii kutokana na thamani yake, kutokana na umuhimu wake, na kutokana na athari yake kwa mtu mmoja mmoja na kwa jamii, basi maadui hawatulii dhidi ya hii aqida. Hakuna kitu kinawatisha maadui kama hii aqida salima. Mambo mengine ya kawaida Waislamu wanaweza kufanya, na ndio maana maadui wanaweza wakashirikiana na Waislamu katika mambo mengine yoyote, katika hafla zao, katika shughuli zao, wanaweza wakaamua tu acha tushiriki, Wakajichanganya nao, lakini kwenye aqida hii kuiingia jambo hili ni gumu sana kwao, katika vitu ambavyo ni mwiba katika shingo zao. Ilivyokuwa jambo liko namna hiyo, basi ikawa ipo haja ya sisi Waislamu kujua namna ya kuihami aqida yetu isiporomoke, isiondoke, iwepo, iimarike kama alivyoiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqida juu ya kumwamini Allah, kuamini malaika wa Allah, kuamini vitabu vya Allah, mitume wa Allah, siku ya mwisho, qadar. Aqida hii ambayo aliiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifundisha mpaka mwisho wa umri wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoondoka anawaacha masahaba wako juu ya aqida ambayo ni salima, imesalimika. Akawa anawaambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam masahaba zake, antum mas'uluna anni famadha antum qailun, ninyi mtaulizwa kuhusu mimi, mtajibu nini kuhusu mimi, mtajibu nini? Masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in wanasema nashhadu annaka qad ballaghta, tunashuhudia kwamba umefikisha. Katika yale aliyoyafikisha yakaeleweka, ukweli wa kueleweka ni hii aqida salima. Sasa ni kwa vipi tutaihami hii aqida? Zipo wasaili. Alwasilatu alula ni taqdimuha ala sairi alulumi fi ad-da'wati wat-ta'lim, kuitanguliza juu ya elimu zote katika da'wa na kusomesha. Hii ndo wasilatul ula. Tukitaka aqida hii ibakie na itunufaishe, basi tuitangulize juu ya elimu zote katika da'wa na katika kusomesha. Wasomeshwa aqida watu katika hatua za mwanzo za awali, watu wathibitishwe katika aqida ambayo ni salima. Hii ndio njia ya kwanza ambayo itasaidia katika kuihami aqidatul islamia. Na haya yana adilla nyingi ndani ya Qur'an, kadhalika katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kuwa ndo jambo la kwanza katika da'wa ya sair ar-rusul salawatullahi wasalamuhu alaihim ajma'in. Mitume wote walianza na da'wa hii, na adilla ni nyingi. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kadhalika laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Kadhalika ila 'adin akhahum Hud qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Kadhalika wa ila Thamud akhahum Salihan qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Kwa Thamud, kwa Ad alituma Hudan alayhi salam, Hud alitumwa kwao. Kadhalika kwa Thamud akatuma Saleh ndugu yao, kwa Madian Shuaiba. Wote wakawa wanatanguliza dawa hii, ya qaumi ibudu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu, enyi watu wangu mwabuduni Allah. Hii ndio jambo la kwanza ambalo walitanguliza katika dawa. Na kwa sababu hii utaona masalafi wao miongoni mwa alama zao na miza zao wanatanguliza dawa ya aqida na tauhidi juu ya kila kitu. Vyovyote vile atakavyofanya lazima aelekeze watu katika aqida, hata akifundisha lugha, hata akifundisha fiqhi, hata akifundisha nahau, hata akifundisha faraid, lazima masaili yote yamimine katika aqida, katika tauhid, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumpa haki zake Allah subhanahu wa ta'ala na yale yanayofungamana na aqida kwa ujumla. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tulijue, kutanguliza dawa ya aqida na tauhid Juu ya kila jambo. Na kwa hili utaona makundi mengineyo, makundi yote yamepinda kwa sababu ya kukhalifu katika hili. Awalan, hii ni sababu kubwa sana ya kukhalifu kwa makundi mengi. Kadhalika alwasilatu athaniya, njia ya pili, alihtimamu biha wa takriruha wa tadhkiruha fi sairi hayatina wa ahwalina, kuitilia umuhimu, kuikariri, kuikumbusha katika hali zetu zote na maisha yetu yote. Aqida, al-aqidatu awalan au at-tauhid awalan. Katika mustawa wa familia, kuifundisha aqida, iwe ndani ya familia wanalelewa kiaqida ya Kiislamu. Na miongoni mwa dalili zinazotuonyesha hili ni hadithi maarufu, hadithi ya Jaria aliyeletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu, baada ya kushtakia kadhia yake akamwambia mleta. Alipomleta akamuuliza maswali mawili. Swali la kwanza, aina Allah? Qalat fi samaa. Swali la pili akamuuliza man ana? Akamwambia anta rasulullah. Jambo la kwanza alimuuliza yuko wapi Allah? Akamwambia fi samaa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwamrisha Muawiya, akamwambia a'tiqha ya Muawiya fa innaha mu'mina, mwache huru ewe Muawiya, hakika huyu ni mu'mina. Lakini tunajifunza katika hadithi hii, miongoni mwa yale wanayotaja ulama, huyu jaria hakuwa ameenda markazi ya kisalafi msikitini, chuo fulani, la, hii aqida aliisoma ndani ya familia, na ni kibinti ambacho asili yake haukuwa Uislamu, wala si mwanamme, bali si mtu mzima, ni kibinti kidogo. Pamoja na hayo kikapata taathira na kikaijifundisha hii aqida sahihi kutoka kwenye familia ya kisalafi ya Kiislamu. Kuikariri aqida na kuizoesha aqida na kuikumbusha aqida katika sehemu zetu zote na maisha yetu yote, ikiwemo mistawa ya kifamilia. Ndani ya familia zetu lazima ikaririwe aqida ya Kiislamu. Itakaririwaje hali ya kuwa wazazi hawana chochote? Wafaqidu shay'i la yu'ti, hana kitu, baba mama hajui katika aqida yake lolote, kamuoa, baada ya kumuoa khalas, hana mpango naye wa kumsomesha wala kadha, na yeye pia hana mpango wa kusoma wala chochote. Ataiathirije familia yake? Atamwathirije binti wa kazi mfano, au mtu ndugu anayekaa naye, au yeyote, ili hali yeye ndio yuko namna hii, au mwanaye? Haiwezekani ikhwa. Kwa aqida ikaririwe kwenye familia, familia ziathirike na aqida ya Kiislamu, familia ziwe mbali na shiriki na wasaili zinazopelekea katika shiriki, na familia zisikaririshwe michezo na aqida mbovu zinazotoka kwenye matv za Kinigeria, aqida za Kinigeria za kikafiri au nyinginezo. Familia zisikaririshwe hizo aqaidi mbovu, bali zikaririshwe aqida ya Kiislamu. Kadhalika kuikariri aqida, bado tuko nukta hii ya pili, alihtimamu biha wa takriruha wa tadhkiruha fi sairi hayatina wa ahwalina. Sehemu ya pili, fi safari wal hadar, tuwe safarini tuwe tumetulia, aqida ikaririwe. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam yukarriru al-aqida wa yuallimu al-aqida wa huwa fi safar, yeye akiwa katika mwendo, akiwa juu ya daba anatembea, ala himarin, juu ya punda, akiwa amembeba sahabiyul jalil Muadh, anamwambia tadri ma haqqu llahi ala al-ibad wa ma haqqu al-ibadi ala Allah. Hii inaonyesha tunatakiwa kuikariri aqida hata tukiwa njiani, hata tukiwa sokoni, hata tukiwa tumekaa, hata tukiwa tunatembea. Ndiyo, ni kwa sababu masaili mengi na ibada zote kama tulivyotangulia mwanzo Zinamimina katika aqida. Utaikariri aqida unapotoka nyumbani kwako kwa kuzileta zile adhkari za kutawakal kwa Allah, kadhalika unapoingia, kadhalika katika kipando, kadhalika unapokwenda sehemu miongoni mwa sehemu, bali hata unapoingia sokoni unajikinga kwa Allah kwa kuikariri aqida ya kujiegemeza na kujikimbilia na kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika hata unapoingia chooni au unapotoka. Almuhimu aqida ikaririwe. Haiwezi kukaririwa mpaka nukta ya kwanza tulioitaja isomwe kwanza. Tuyasome hayo masaili ili tuweze kuyakariri katika maisha yetu, katika hali zetu, ndio aqida ya Kiislamu tutaweza kuihami. Miongoni mwa njia za kuihami ibakie, isalimike, ni kuikariri. Tena ala alkabiri wasaghir, nukta nyingine ya tatu, yani nukariruha wa nudhakiruha ala alsaghiri walkabir, juu ya mkubwa na mdogo ikaririwa aqida, awe ana nafasi kubwa au ana nafasi ndogo, awe ni tajiri au ni maskini, awe ni mfanyakazi au si mfanyakazi, awe ni mwajiri au mwajiriwa, awe ni mtawala au mtawaliwa, anakaririwa aqida, anaelekezwa aqida, kila mmoja kwa njia yake na namna yake ya kisheria, lakini aqida inakaririwa kwa kila mmoja na anakumbushwa aqida. Miongoni mwa yanayotaja maulama ahlul ilmi ni kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wassalam, hadithi kama sikosei Ubada ibn Samit radhiyallahu ta'ala anhu. Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipomwomba, ya Allah, ya Rab, allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bihi, nifundishe mimi kitu ambacho nitakutaja na nitakuomba kwa kitu hicho. Nifundishe mimi ibada au neno ambalo kwalo nitakuwa nakutaja na kukuomba ewe Allah. Qal, Allah kamwambia Musa alayhi salam, qul ya Musa la ilaha illa Allah, e Musa sema la ilaha illa Allah. Nabii Musa akajibuje? Qala ya Rabb kullu ibadika yaquluna hadha, waja wako wote mbona wanatamka hii? Mbona waja wako wote wanatamka neno hili? Mbona waja wako wanatamka hili? Nataka lile ambalo ni lingine. Allah akamjibu Nabii Musa akamwambia, lau anna samawati sab'a, e Musa, lau anna samawati sab'a wa amirahunna, lau mbingu saba na vyenye kuziimarisha ghairi isipokuwa mimi, wal ardhina sab'a, na vile vile ardhi saba, fi kifa, lau vingewekwa katika kifa moja, sahani moja mzani, wala ilaha illa Allah fi kifa, na la ilaha illa Allah ikowekwa katika kifa ya pili, ma alat bihinna la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah itaviporomosha vile vyote, mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, viumbe vyote. La ilaha illa Allah itavipeperusha, itavinyanyua, inavizidi uzito, kwa sababu la ilaha illa Allah ndo neno kubwa, neno zito, neno la haki, neno ambalo ndo asili ya aqida. Sasa asili tulichokusudia kwa hadithi hii, Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab katika kitabu Tauhid alivyotaja hadithi hii na nyinginezo katika masaili, akasema wa fihi dalilun ala anna al-anbiya yahtajuna litanbihi ala fadli la ilaha illa Allah. Tazama masaili, masala mazito sana. Ndani yake kuna dalili ya kwamba manabii wanahitajia pia kuzinduliwa, kukumbushwa juu ya fadhila na ubora wa la ilaha illa Allah, ambao ndo asli ya aqida. Manabii, tena nabii huyu ni ar-rasul, nabiyun rasul, bali ni katika ulul azmi min ar-rusul, bali ni kalimullahi jalla wa ala. Pamoja na hayo anahitaji kuzinduliwa, anakumbushwa juu ya fadhila na ubora wa neno hili ambalo ndo asli ya aqida ya Kiislamu. Afu leo mtu anaweza kuwa alisoma madrasa zamani, akikuta darasa ya aqida haimuhusu shekhe, haimuhusu shekhe. Yeye ataswala, akimaliza kuswala anaondoka shekhe. Darasa basi aqida sikiliza japo kidogo, darasa hudhuria basi japo, tenga muda.
Umeshughulishwa ndio basi kwa wiki mara moja au kwa mwezi mara mbili angalau, basi ustafiri japo kidogo. Hana muda, madamu alichosoma huko zamani, anajua zile adhkari zake, zingine zimechanganyika za bid'a na mvurugu, anaswala anaondoka, hahitaji lolote. Usimwambie anaona vijana hawa ndio wasiokuwa na kazi au ndio watakiwa wasome. Nabii anazinduliwa juu ya la ilaha illa Allah, na amesemeshwa na Allah na amepewa Taurati. Wewe na thamani yako na manzila yako na udogo wako, hauna haja ya kuzinduliwa, kukumbushwa, kukaa kwenye durusi, kusomeshwa, kuuliza, ukaelekezwa. Hauna haja hiyo. Basi hii tukiipuuza na ikabakia hivyo, akida inapotea. Mtu atabakia yupo tu, lakini yeye yuko katika jumla ya vile au ya wala aliyosema Mtume sallam, ghuthaun ka ghuthai sayl. Basi mtu ndani hamna kitu. Tunaweza kuwa na watu na Waislamu ambao ndani wako wazi, nyoyo ni dhaifu, nyoyo ni nyepesi. Uzito na thamani ya mtu ni kwa sababu ya akida yake na matendo yake. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila madha, ila qulubikum wa a'malikum. Allah anatazama nyoyo zenu na matendo yenu. Na siku ya kiyama watu miongoni mwa kauli wanazotaja wanaochuoni katika masala ya mizani, je, yatapimwa matendo peke yake au watu na matendo? Miongoni mwa kauli ambazo zina nguvu, watapimwa watu na matendo yao. Mtume salama akasema atakuja mtu ni rajulun, mtu ambaye ni mwenene tena murabba, mwenye miraba minne pande la mtu, fala yazinu inda Allahi janaha ba'udha, halingani uzito wa ubawa wa mbu siku ya kiyama mbele ya Allah, pamoja na unene wake na ukubwa wake. Kwa nini? Moyo mwepesi, akida mbovu, matendo dhaifu, yuko namna hiyo. Kwa hiyo tunaweza kuwa na Waislamu idadi na majina, alhamdulillah, na sura zao, lakini akida zao hazijaimarika, ni wepesi mno. Hawa wakawa mchango wao na msaada wao ni mdogo sana katika dawa na Uislamu. Kwa ikaririwa akida na ikumbushwa akida kwa kila mmoja, mkubwa au mdogo, kwa namna yoyote aliyokuwa nayo mtu, ikumbushwe na ikaririwe akida kwake yeye. Bal fi raha wa fi dhiq, katika maisha ya raha na maisha ya dhiki ikaririwe aqida. Ikaririwe aqida katika maisha ya raha na maisha ya dhiki. Miongoni mwa dalili za kutukumbusha hili ni kisa cha Nabiyullahi Yusuf alayhi salatu wassalam, alipokuwa masjunan katika jela, anafanya na kuikariri aqida jela gerezani. Ya sahiba sijin aarbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar, enyi watu wangu wenzangu hapa jela. Tunafahamu maisha ya jela yanapokuwa, mtu hana uhuru wa kuchagua chakula wala wa kupata hewa, hana uhuru wa mambo wala kukutana na watu wake. Yale hayakumshughulisha Nabiyullahi Yusuf. Anawatazama watu alionao, anaona hawa la muhimu ni kukumbushana nao juu ya aqida, juu ya tauhid. Ya sahiba yasijin aarbabun mutafarriqun khairun amillahu alwahidul qahhar, enyi wenzangu wanajela wenzangu, wafungwa wenzangu, miungu ambayo imefarikiana, miungu mbalimbali, kila mungu unaita kwake, ni bora hiyo au Allah mmoja alwahidul qahhar, mmoja mwenye kutenza nguvu, mwenye kupitisha aliloamua yeye? Je, huyu au hiyo miungu ndo bora? Fahuwa yukarriru tauhida wa huwa masjunan alayhi salatu wassalam, anakariri tauhidi akiwa amefungwa, yuko jela, akiwa katika maisha ambayo hana uhuru wala haki anazozitaka yeye. Leo mtu akiwa na dhiki ndogo tu, akida usimwambie, darasa usimwambie, mwingine mpaka ibada. Maisha ya kiumba kidogo, mtaji umeporomoka, alikuwa na mtaji wa milioni 20, sasa zimebakia milioni 7 anapozitazama usiku na mchana, humwone msikitini, si katika darsa, mwingine mpaka swala pia anapotea. Nini? Mtaji umeyumba.
Au amefukuzwa kazi au hajapata kuajiriwa na mambo mfano wa hayo yanatokezea. Kama ni mwanamke nyumbani, ndoa imeyumba kidogo, ameacha ibada na kadha na mambo kama hayo. Dhiki, matatizo na misukosuko haitakiwi kututoa sisi katika aqida salima. Inatakiwa aqida ikaririwe, ikumbukwe muda wote na hali zote. Walau kana fi akhir lahadhatina, hata ingekuwa katika mwisho wa lahadha zetu, wa dakika zetu za mwisho za kuishi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam yukarriru al-aqida katika maneno ambayo anataja ahlul ilmi, hadithi ya mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, miongoni mwa maneno ya mwisho ya kukariri Mtume sallallahu alayhi wasallam ni juu ya aqida na swala. La'ana Allahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Allah amewalaani Mayahudi, Allah amewalaani Mayahudi na Manaswara, au awalaani Mayahudi na Manaswara wamefanya makaburi ya manabii wao kuwa ni misikiti. Ni aqida. Anakariri aqida, anatahadharisha shirki katika dakika zake za mwisho aondoke duniani. Halioni lingine ambalo lina thamani kubwa katika mambo ya kidunia, akariri maisha na mambo mfano hayo. La, ni aqida at-tauhid. Kadhalika na swala ambayo ndio imari, kadhalika swala ndio inathibiti. Tunaelewa na ikhwan. Kwa miongoni mwa wasail himayati hadhihi al-aqida al-islamiyya ni al-ihtimamu biha wa takriruha wa tadhkiruha fi sairi hayatina wa ahwalina, ni kuikariri, ni kuihifadhi, ni kuikumbusha katika hali zetu zote, hali zetu zote na maisha yetu yote, pasina kuipuuza kwa jambo miongoni mwa mambo. Tayib, kadhalika miongoni mwa wasail himayati hadhihi al-aqida, hii ni njia ya pili. Njia ya kwanza ni kujitahidi kuisoma, tena ikiwa ya mwanzo. Ikhwa, tusome dini yetu. Yeyote ambaye hasomi dini, hahudhurii durusi, mwanamme au mwanamke, mdogo au mkubwa, anavunja aqida ya Kiislamu na anauvunja Uislamu, hata kama yuko na sisi. Yani kuna namna asilimia kubwa anauvunja Uislamu, hata kama anakuja kwetu baadhi ya mida, lakini maadamu hana darsa hata moja, basi anauvunja Uislamu. Mara nyingi huwa nasema mimi nikiongea na ndugu zangu, ukitazama hali za masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in zimegawanyika kwa sampuli tofauti tofauti, katika hali ya utajiri, umaskini, viongozi waongozwa, wadogo kwa wakubwa, hali zao zote zilijaa elimu, kusoma. Maskini walisoma, matajiri wakasoma, kila mmoja kwa mstawa wake na kiwango chake. Viongozi waliokuwa maamiri walisoma, waliokuwa wanatawaliwa walisoma, raia walisoma. Kwa utaona maisha yao yote yalijaa jambo la kusoma, yalitawaliwa na elimu. Leo kuna matabaka makubwa wanaosoma, pengine vijana wawili watatu, au vijana wale maskini ambao hawana mtaji, hawana shughuli, nao mitaji ikipanda huwaoni. Sasa kumwona mtu katulia anasoma, mashaallah, kamaliza chuo alhamdulillah, anahudhuria darasa, akipata kazi tu shekhe, sijui hapa lakini shekhe, tunaangalia mazingira kule kwetu, wapo shababu, akipata ajira hatuseme alazimiana akae alale msikitini, la, aende afanye kazi, mashaallah, alhamdulillah, shughuli zake, kama ameajiriwa, kama ni kibarua, lakini atenge muda, lazima awe na muda wa kusoma. Hakuna habari ya kwamba mimi naenda kutafuta pesa tu, mimi sina muda wa kusoma kama hata kidogo. Hapana, tenga muda hata kama ni mdogo unaoendana na hali yako na kubanwa kwako, lakini usome dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana ikhwan? Kwa miongoni mwa njia za kuihami aqida ni kuisoma, kadhalika njia nyingine ni kuikariri katika mistawa yote, katika familia, katika hadhar, katika safar, katika hali ya raha, katika hali ya dhiki, kwa wadogo, kwa wakubwa, kwa wenye vyeo, kwa wale ambao hawana vyeo, kwa watu wa kawaida, aqida ikaririwe.
Kadhalika njia ya tatu ya kuihami aqidatul islamia ni iqamatul jihad shar'i, ni kusimamisha jihadi ya kisheria kwa njia za kisheria. Tukizungumzia jihadi ni mlango mpana, hatuzungumzi jihadi kama wanavyozungumza makhawarij kina Daesh, kadhalika Al-Qaida, Al-Shabab. La, tunazungumzia jihadi kwa wasaili za kisheria ambazo wamezitaja ahlul ilm zilizokuja katika kitabu na sunna. Miongoni mwa njia ambazo tunazungumzia na tutazungumzia hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ambayo ameitaja Imam Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anasema ma min nabiyyin ba'athahu Allahu fi ummatin qabli illa kana lahu min ummatihi hawariyun wa ashabun ya'khudhuna bisunnatihi wa yaqtaduna bihadyihi thumma takhlufu min ba'dihim khulufun yaquluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'marun faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'min wa man jahadahum bilisanihi fahuwa mu'min wa man jahadahum biqalbihi fahuwa mu'min وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل. Hadithi sahihi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, na hapa tunapozungumzia masala haya ni pale ambapo aqida sasa inabomolewa na makundi mbalimbali na maadui mbalimbali, na maadui wa kuibomoa aqida wamegawanyika sehemu au makundi makubwa mawili. Minhum man yantasibu ila alislam, katika ahlul qibla, katika yale mapote ambayo yamekhalif kama vile makhawarij mwanzo, kadhalika mashia, kadhalika jamia, mu'tazila, ashaira na mapote mengineyo kama haya ambayo yamedhihiri pia hii miaka hivi karibuni wanayotaja ahlul ilm, yakiwemo ikhwan, tabligh, kadhalika masufi kabla kipindi hicho. Almuhimu ni kwamba haya mapote yote yote malengo yake ni kuimomonyoa aqida, na kila kundi linalochanguka linamomonyoka na aqida fulani, limemomonyoka nayo, linaondoka nayo, linaharibu. Na yapo makundi ambayo la yantasibuna ila alislam, hayajinasibishi kwa Uislamu. Makundi hayo ni yale makundi ambayo yako nje ya Uislamu, kama vile alyahudia au an-nasrania, kadhalika majusia, kadhalika budhia na mengineyo katika mapote ambayo yako nje ya Uislamu, nayo ni maadui wa Uislamu. Sasa kunapokuwa kuna maadui ambao wanapambana dhidi ya dini na wanafanya juhudi za kuimomonyoa dini, kwa sababu ukitazama makundi haya, asili ya kutokea kwa makundi yote haya, hasa haya ambayo yamejinasibisha au yajinasibisha katika Uislamu, makundi ambayo yako yanaelekea kibla, haya tuliyotaja mwanzo, yamepinda katika baadhi ya aqaid au baadhi ya masala katika aqida ya Kiislamu. Sasa ni namna ipi na ni njia ipi ya kuihami aqida katika zama ambazo makundi hayo yanadhihiri? Ni kusimamisha jihadi ya kisheria kwa namna zinazostahiki. Namna ya kwanza kwa mujibu wa hadithi tuliyoisoma ni aljihadu bilyad, jihadi kwa mkono, lakini kwa wale ambao wana ahlia wanaweza hilo. Na miongoni mwa wale ambao wamepambana jihadi hii kulipotokea watu wanaoimomonyoa aqida, wa kwanza ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipodhihiri wale murtaddun walioritadi kuiacha dini wakakhalif, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu akaandaa jeshi kwa ajili ya kuwapiga, kuwarejesha katika Uislamu sahihi aliyouacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkono, kwa sababu yeye ndo amirul mu'minin na si mwingine mwenye ruhusa ya kupambana kwa mkono au kwa upanga. Kadhalika makhulafa waliofuatia baada yake akiwemo Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, alipopambana na makhawarij na akawashikia silaha kuwapiga, na wao ni Waislamu, kwa sababu kuna kauli mbili, wakufurisha au kuwabakiza katika Uislamu. Kwa kauli ya kuwabakiza katika Uislamu pamoja na mukhalafa wao, aliulizwa Ali ibn Abi Talib, akufarun hum? Akasema la, hum ikhwanuna.
Lakinnahum baghaw alaina, ni ndugu zetu lakini wametudhulumu, wamekuwa dhidi yetu, wanatupiga. Pamoja na hayo, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alipambana, aliandaa jeshi akawapiga, wakauawa, wakuuawa, wakarejea, wakurejea, mpaka alipomwona yule mwenye alama ya nembo ya ukhawarij, zile alama alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipomkuta mwenye alama hiyo pia ameuawa, alisujudu shukran lillahi azza wa jalla, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha kwamba yafaa kupambana kwa mkono kwa wale wenye uwezo, kupambana na makundi yanayoimomonyoa aqida ya Kiislamu, kupambana nayo kwa wale wenye ahliya. Kadhalika miongoni mwa mifano inayotajwa ni kisa cha Khalid al-Qasri rahmatullahi ta'ala alayhi kumchinja Ja'd ibn Dirham, ambacho ni kisa maarufu na kisahihisha baadhi ya wanawachuoni, ikiwa ni Eidul Adha ambayo iko mbeleni siku chache zijazo. Baada ya kuwahutubia Waislamu akawahutubia mwisho akawaambia, ayuha nnas dhahu taqabbala Allahu dhahayakum fa inni mudahhim bi Ja'd bin Dirham. Limadha? Li'annahu za'ama anna Allah lam yattakhidh Ibrahima khalila wa lam yukallim Musa taklima. Enyi watu, chinjeni vichinjwa vyenu, Allah kukubalieni vichinjwa vyenu. Mimi nashuka hapa mimbar naenda kumchinja Ja'd. Kwa nini? Kwa sababu amekhalifu katika aqida, amekhalifu katika aqida. Anadai ya kwamba Allah hakumfanya Ibrahim kuwa ni khalil wala hakumsemesha Nabii Musa alayhi salam au alayhi salam. Kwa hiyo akashuka na akamchinja taqarruban ila Allah azza wa jalla. Tunaelewana ikhwan? Kwa sababu alikuwa na nafasi, alikuwa ni amiri, alikuwa na ahlia ya jambo hilo, jambo liko mkononi mwake, liko kwa miongoni mwa namna ya kuihami aqida ni wale wenye uwezo kutumia uwezo wao kuhami wale wote wanaoimomonyoa aqida ya kisheria, wale wote wanaoleta aqaida ambazo ni mbovu. Lakini wale ambao hawana uwezo wa kutumia mkono, na sisi miongoni mwetu katika jamii zetu hatuna uwezo huo. Uwezo ukamchinja mtu au ukampiga mtu mtaani kwa sababu amefanya shiriki au ukafanya mfano wake, hiyo inakhalifu manhaji yetu. Tunafanya nini? Tunafanya jihadi ya pili, nayo ni kwa lisani, kwa ulimi. Wale wenye uwezo katika watu wenye ilmu, na jihadi hii ni jihadi ya khawas katika watu wakiongozwa na manabii, kadhalika maulama, maduat, mashekhe kwa nafasi zao kulingania na kuibainisha aqida ya Kiislamu kwa kupambana na mapote mabovu mabovu na kuyabainisha na kuainisha hali zao na kuyaadhirisha, kuyafedhehesha kama walivyofanya aima waliotangulia katika dawa hii. Miongoni mwa namna ya kuihami aqida ya Kiislamu ni kupambana na mapote mabovu mabovu, mapote yaliyokhalifu kwa kutumia ndimi zetu na kuyabainisha na kuelezea yale ambayo wako nayo, tukielezea aqida ambayo ni sahihi. Kadhalika yule ambaye hana uwezo, basi fa biqalbihi, kwa moyo wake. Miongoni mwa namna ya kupambana kwa moyo ni hujurani ahli albid'i, ni kuwahama watu wa bid'a ambao ni mukhalifin, kuwahama mukhalifin, ukakaa mbali nao, ukajitenga nao wale wenye makundi hayo, na ukawachukia lillahi azza wa jal, kwa ajili ya kuihami aqida, hata kama ni jamaa na ndugu. Baada ya kuwa wao wanaitetea aqida mbovu na wanaleta mikhalafa hiyo, na pengine wanakuvuta wakuingize kwao, wahame, kaa mbali nao. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min duni llahi kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u ila mata abadan hatta tu'minu billahi wahdahu.
Tena ule uadui na bughdha na chuki ni ya kuendelea mpaka warudi katika aqida ambayo ni salima. Hii ni manhaji waliokuwa nayo ahlus sunna as-salafiyun. Wao wanapoona watu ambao aqaidi zao zimemomonyoka, aqida ya Kiislamu safi wameiacha, wanawalingania, wanawaita, wakiwashindwa wanaachana nao, wanajitenga nao, na wala hawalazimiani nao, wakaendelea kubaki nao, kama walivyofanya baadhi ya watu ambao wameyataja Imam Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi katika aya ya Allah, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, wale watu waliolaaniwa kwa sababu ya madhambi na maasi waliyofanya. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, walikuwa hawakatazani kwa makosa wanayofanya. Mtu anafanya wanaacha, wanamwacha, wanaendelea kuwa navyo. Lakini Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akataja athar kutoka kwa mmoja katika as-salaf ya kwamba wale walikuwa wanakatazana, kana ar-rajulu yalqa ar-rajula, alikuwa mtu anakutana na mtu na yeye yuko katika makosa miongoni mwa makosa anayofanya, fayaqulu lahu daa hadha, acha jambo hili, hii halifai kwako, ni maasi, alafu anaachana naye. Fa idha kana bilghadi, ikiwa ni kesho yake, jana ameshamwambia, anakutana naye tena baada ya kuwa ameshamwambia, fadhalika la yamna'uhu an yakuna jalisahu au akilahu au sharibahu, hilo halimzuii kuwa anakula naye anakunywa naye, maadamu nimemfikishia khalas, anaendelea kuchanganyika naye, hali ya kuwa anaharibu aqida, anaharibu dawa, anausema vibaya Uislamu. Maadamu amefikisha mara moja, basi anaona haidhuru, acha nichanganyike naye na shiriki yake na akida yake mbovu, acha twende. Wanachanganyika na watu waovu, baadaye laana ilivyoteremka ikawahusu wote. Tazama, alikuwa anakumbusha kisha anapotezea kwa usemi wa kisasa. Kinachotakiwa akumbushwe mtu ambaye amekhalifu na hataki kurudi, amekhalifu aqida ya Kiislamu. Hapa tunazungumzia mtu amekhalifu aqida, manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manhaji ya as-salaf, anaelekezwa huu ni mukhalafa, Mtume hakuwa hivi pamoja na masahaba. Ikishindikana basi tunaachana naye. Tunaelewana ikhwan? Hii ndio aqida, ndio namna ya kuihami aqida. Ama mtu anaingia katika aqida mbovu, anafanya shirki, mtu anabili katika aqaidi za Jahmia, za Mu'tazila au maikhwani, yuko huko anafanya kadha, na wewe unashirikiana naye, unachanganyika naye, labda iwe ni katika miamala ambayo haidhuru, mfano miamala ya biashara. Na miamala hii pia baadhi ya wanaochuoni wameweka baadhi ya masharti, kama Sheikh Ubaid al-Jabiri ametaja masharti matatu: kufanya muamala au biashara na mfano wake na mtu ambaye ni katika ahlul bid'ah au katika mahizbi. Sharti ya kwanza, uwe unamlingania, sio mshirikiane mkutane basi kala maisha yaende. Unamlingania, una muda wa kumwambia ndugu yangu jambo unalofanya au manhaji yako na akida yako ni mbovu, uwe unamlingania. Tunaelewana? Sharti ya pili, ukiwa umemlingania hajabadilika, amebakia katika akida yake, ahisi kwamba wewe unachukia akida yake, umuonyeshe kwamba akida yake huipendi. Alafu sharti ya tatu nayo ni ngumu sana kwa watu wengi, uwe na mafungamano mazuri na masalafi, na aone kwamba ndugu zako wa kweli ni masalafi. Sasa mwingine akisha kuwa na hizbi huyo, wakitokea masalafi anawasalimia kwa kujificha, anaficha sura yake na uso wake. Mbona mambo yalivyo? Wakati inatakiwa kama uko na huyo ahisi kwamba huyu wa kweli, marafiki zake wasawa na wathamini zaidi ni ndugu zake masalafi, ili waendelee kukuvuta pia kukulingania, usije ukapinda ukafata ile aqida mbovu. Almuhimu, miongoni mwa namna za kuihami aqida ni kutumia nafasi zetu kulingania, kufundisha, kupambana pia na watu ambao wamekhalifu katika hii aqida na kutoificha aqida ambayo ni salima. Miongoni mwa dalili juu ya hilo ni hadithi ambayo ameitaja Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi Katika sahihi yake, katika kitabu al-I'tisam bil kitabi was sunna, babu ithmi man awa muhdithan. Tunaelewana hadithi maarufu, man ahdatha fiha au awa muhdithan fa alayhi la'natullah, akitaja sharafu ya mji wa Madina na yale yaliyomo na yale yaliyokatazwa miongoni mwao ni bid'a ndani yake. Lakini akasema man ahdatha fiha au awa muhdithan fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Tazama mlango wa kitabu. Kitabu ni kitabu al-i'tisam bil kitabi was sunna, babu ithmi man awa muhdithan, mlango wa madhambi anayoyapata mwenye kumuhifadhi mzushi aliyekhalif katika dini na bil akhasi katika aqida ambayo tunahitaja hapa. Aliyekhalif katika aqida, mtu ambaye ni mzushi, ni madhambi kumhifadhi, kumtunzia ule bid'a yake, ukamweka katika himaya yako, ukamhami sawa sawa, unatakiwa umbainishe na umbainishie. Man ahdatha fiha au awa muhdithan fa alayhi la'natullah wal malaikati wan nasi ajma'in. Ndugu zangu, masala ni mengi, lakini malizie mimi kwa tukio moja tu au kwa jambo moja miongoni mwa masala ambayo nimekusudia katika mlango huu ni miongoni mwa namna ya kuihami aqida au wasaili za kuihami aqida islamia ni asabru alaiha, ni kusubiri juu ya hii aqida kwa kulazimiana nayo kwa yote yatakayotusibu juu ya hii aqida. Tusiumbe, kwa sababu yeyote atakayeshika hii aqida lazima yatamsibu ya kumsibu katika mengi. Na katika hili binafsi nimekusudia nitaje nukta kidogo tu juu ya jihad ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi na subira yake juu ya hii aqida na dawa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi anafahamika na ni maarufu kwa namna ambayo haihitajiki kumwelezea ni nani, isipokuwa kwa namna ya sisi kujifunza, si kwamba hajulikani. Yani akielezewa ni kwa namna ya sisi kujifunza juu ya hali yake na matukio yake na elimu yake, si kwa ajili ya watu wamjue kwamba yupo mtu aliitwa Sheikhul Islam. La, anajulikana kwa watu wa haki mpaka kwa watu wa batil. Jihadi ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi ilikuwa ni kubwa juu ya hii da'wa, na alipambana na mapote mengi ambayo yamekhalifu kwenye hii aqida. Alipambana kwa ajili ya kuihami hii aqida, alipambana na falasifa, naqashahum, aliwafanyia munakasha, faalqamahum hajara, akawa amewanyamazisha, waaskatahum. Kadhalika manatiqa, kadhalika sufia, kadhalika kufar, makufar wengineo ahlus sayr, nadharahum, alinadhiriana nao, alijadiliana nao, akabainisha haki na wote akawa amewafidhihisha. Hijarahum wajahalahum, wakabainika ujinga wao na wote wakahangaika ardhini kwa sababu ya juhudi yake. Mtu mmoja kwa jihadi yake alipambana nayo pamoja na wengineo kwa nafasi zao, lakini kwa nafasi yake na wakati wake alidhihiri Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi dhidi ya makundi na mapote kwa namna ya kipekee ambapo kunahitajika namna na darsa maalum ya kumwelezea. Lakini katika hali hizo na hayo yote yaliyojiri, ahluz zayghi, watu wa batil, lam yasahum shay'un illa al-lujuu ila uslubi al-ajizina al-maghlubin, hawakuwa na namna isipokuwa kurudi katika uslubu wa mtu aliyeshindwa, watu walioshindwa, watu waliokwama. Miongoni mwa silaha zao wanazotumia basi ni silaha za kuzua na silaha za kuwasaliti watu kwa watawala na serikalini. Ndiyo silaha walioitumia pekee dhidi ya kupambana naye.
Wakatumia kila namna. Miongoni mwa namna walizotumia ni kuenda kwa watawala, fataqaddamu ila sulta, wakaenda kwa watawala kwa ajili ya kupeleka maneno dhidi ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Yashkun, wakawa wanalalamika mambo mengi sana, annahu ata bidinin jadid wa khalafa al-ijma', ameleta dini mpya, amekhalifu ijma' ya Waislamu, kwamba yeye safahahum jamia, anawaita wote wapumbavu hawana maana. Almuhimu akaja na mambo mengi, mfano wa uslubu wa Firaun na watu wake namna walivyofanya dhidi ya Nabii Musa alayhi salam, yuridu an yubaddila dina wa yudhhira fil ardi al-fasad, kwamba anakusudia kuharibu dini yao alete ufisadi. Baada ya maneno hayo maisha ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yakabadilika. Taghayyarat halu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, hali ikabadilika, ikawa maisha yake ni ya namna tofauti tofauti, baina naqlin wa nafyin wa tahdidin wa sijnin, akawa ni baina ya kupigwa, baina ya kufukuzwa, baina ya kufungwa. Maisha yake akawa ni jela, ni vitisho, maisha yake ni kuhamishwa mji mmoja kwenda mji mwingine. Akaishi katika maisha hayo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Akahamishwa kutoka Dimishki kwenda Kahira, akatiwa jela. Baada ya kuhamishwa kwanza mji, kabla ya kutiwa jela, alipohamishwa mambo yakawa kule, fatahawal, mambo yakabadilika, akaendelea na durusi, akafungwa kule Kahira. Baada ya kufungwa kule, fatahawala sijnu madrasa, jela sasa ikageuka kuwa ni madrasa, anasomesha yuko jela. Naona jambo la kawaida, katolewa nje kaingizwa ndani, kugeuka kuwa ni madrasa. Jela ikageuka ni madrasa, halaka kubwa, wafungwa wote mashaallah wanahudhuria darasa la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Alhamdulillah. Walipoona hali iko namna hiyo, wakaona huyu sasa hata jela hakumfai. Jela sasa naigeuza kuwa ni madrasa, ni msikiti, watu wanaswali, durusi, aqida, mashaallah. Jela ikawa namna hiyo, wakaona hapana, wakambadilisha, wakamtoa tena Cairo, wakampeleka Damascus. Nafi ya pili, wakamhamisha mara ya pili. Wahakadha, maisha yake akawa ni hivyo, baina hivi na hivi, lakini yeye njia yake kila alipo, hizo ndo mambo yake, ndo hali yake, dawa, ilmu, kadha, taalif. Walipomzungia taalif, aka aqbala ila qiraati alquran, akaelekea katika jambo la kusoma Qur'an. Almuhimu maisha yake yakawa ni hayo, awe huru, awe jela, awe ndani, awe nje, maisha yake ni hayo. Lakini nataka nitaje baadhi ya waswaya zake. Miongoni mwa maneno yake ambayo alikuwa akisema, kauli yake ya kwanza ambayo ameitaja Imam Al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi katika risala aliyoandika kumtumia mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, katika wanafunzi wake wakubwa, alimwambia nahnu fi ni'amin adhimatin la tuhsa wala tu'ad, alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Namhimidi Allah, tuko sisi katika neema kubwa haithibitiki wala kuhesabika. Tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Inawezekana mtu yuko jela, si jambo la kawaida. Kisha miongoni mwa kauli zake alisema, inna fi dunya jannatun man lam yadkhulha lam yadkhul jannata al-akhirah. Hakika duniani kuna janna, kuna pepo, asiyeingia haingii pepo ya akhira. Nayo ni ule utulivu, sakina ambayo inatokana na aqida iliyosalimika ndani ya moyo, kutotetereka wala kuhofu. Hali zote alizokuwa nazo anahisi kama yuko peponi vile, yuko katika pepo. Anasema pepo hii, asiyepata ladha hii hawezi kupata pepo ya akhira. Kisha akasema miongoni mwa kauli zake, ma yasna'u bi a'dai, maadui zangu watanifanya nini? Ana jannati wa bustani fi sadri, aina ruhtu aina ruhtu fahiya ma'i la tufariquni. Watanifanya nini maadui zangu? Mimi pepo yangu na bustani yangu iko kifuani mwangu, popote ninapopelekwa iko pamoja nami, haifarikiani nami. Ana katli shahada, mimi nikiuawa nitakufa shahidi insha Allah. Wasijni Khalwa, na jela kwangu kufungwa ni khalwa, ni napata faragha ya kumdhukuru Allah na kufanya ibada. Wa ikhraji min baladi siyaha, na kunitoa mji mmoja kwenda mji mwingine kama vile nafanya utalii tu, anitembeza katika ardhi. Unaona natija ya aqida salima. Wakinihamisha, wakinifunga, na tafarra, naanza kuleta adhkari, kusoma Qur'ani. Lau ningekuwa nashughulishwa nisingefanya hivyo. Ikitokea wakaniua nitakufa shahidi insha Allah, kwa sababu wananitesa, wananinyanyasa lillah, kwa ajili ya Allah. Wananitesa, wananinyanyasa kwa ajili ya Allah. Kadhalika wakinihamisha, wakanitoa mji wangu kunipeleka mji mwingine, wamenifanyisha utalii, pengine nisingeenda huko, ni utalii tu. Alhamdulillah. Unaona hali ilivyokuwa. Kwa haya ni maneno alikuwa akiyasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Mwanafunzi wake Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala akasema, hadha kalamun la yaquluhu illa udhama'ur rijal, haya ni maneno hawawezi kuyasema isipokuwa mabwana wakubwa katika wanaume. Alladhina la yahummuhum ma yulaquna, wale ambao haliwawazishi au hayawawazishi yale wanayokutana nayo, min sijinin au qatlin, kufungwa au kuuawa, au nafyin fi sabili ma ya'taqidun, au kuhamishwa mji mmoja au mwingine kwa sababu au wakiwa katika njia ya akida wanayoitakidi, wakateswa wakanyanyaswa kwa sababu ya akida hii ya Kiislamu, ndo wanaoweza kuyasema maneno kama haya. Kisha akasema ma aqallahum, uchache ulioje wa watu kama hawa. Haqqan ma aqallahum, ukweli watu kama hawa ni wachache sana. Bal humul yawma aqall, bali leo ni wachache zaidi. Kisha akasema hal yujadun, je, wanapatikana watu mfano wa hao? Wanaume kama hao wapo? Yani akida imetulizana ndani ya moyo wake, maisha na hali, utajiri, umaskini, kutoa kadha, kukosa, hali zote zile yeye hapati shida. Au akiteswa akanyanyaswa, yeye haoni shida kwa sababu ya utulivu wa akida. Anasema hal yujadun, je, watu mfano wa hawa wapo? Kisha akasema wallahu almusta'an. Huyu ni mwanafunzi wake mkubwa Al-Imam Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, ambaye Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anakufa jela, na alikuwa kufungwa katika jela nyingine kwa sababu ya kazi ya dawa hii. Wakati Sheikh al-Islam anakufa yuko jela, Ibn al-Qayyim naye amefungiwa jela nyingine, anakufa shekhe wake Sheikh al-Islam. Lakini baada ya kufa shekhe wake, naye akabeba bendera, akabeba jihadi ya shekhe wake kwa ajili ya kupambana lillahi azza wa jalla. Akaanza kubainisha na kushambulia mapote mabovu yaliyokhalifu katika aqida, akaandika vitabu. Tazama anwani za baadhi ya vitabu. Miongoni mwa vitabu vyake ni As-Sawa'iqul Mursala ala al-Jahmiyyah wal-Mu'attila, mgurumo ambao unaelekezwa, mgurumo kwa maana silaha zenye mgurumo zinazoelekezwa kwa Jahmiya na Mu'attila. Ni kitabu, ni maneno. Tazama bayani, kadhalika himaya ya aqida, ni kitabu. Kitabu kingine Ijtima'u al-Juyush al-Islamiyya fi ghazwi al-Mu'attilati wal-Jahmiyya, kukusanyika majeshi ya Kiislamu katika mapambano ya Mu'attila na Jahmiya. Ni kitabu anakusanya adilla na aqida, majeshi ya Kiislamu, kwa maana kuonyesha kwamba hali ya kubainisha, kusomesha, kuandika ni majeshi yanakusanyika. Hii ni silaha, hawa ni askari dhidi ya makundi na mapote mabovu. Hakunyamaza kwa sababu shekhe wake kauawa jela, nitakufa kama yeye. Alikumtisha, ndo akaandaa mashambulizi upya kwa ajili ya kupambana na kuihami aqida, kwa ajili ya kupambana na mapote mabovu. Hiyo ndo himaya ya aqida ya Kiislamu, ndugu zangu katika imani. Na tarehe ya wanachuoni ukitazama hii ya Sheikh Islam kwa ukunjufu wake katika manaqibu zake, kadhalika al-Imam Ahli Sunnah wal Jamaa Imam Ahmad ambaye aliteswa akanyanyaswa kwa sababu ya aqida. Miongoni mwa aqida hizo ni aqida moja ambayo ilimpa mashaka makubwa, aqida ya al-Qur'an kalamullah. Wakitaka asema al-Qur'an Makhluqun, Qur'ani ni kiumbe. Na aqida hii ilimpa mateso makubwa sana Imam Ahmad. Moja tu. Leo mtu amekhalifu aqida zaidi ya 100, kawaida tu watu wanastarehe. Aqida moja ilimpa mateso makubwa, akafungwa kuingia na kutoka, akapigwa mijeledi, ambao Imam Ali ibn al-Madini rahmatullahi ta'ala alayhi anasema ile mijeledi angepigwa punda angekufa. Alikuwa anatandikwa Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi juu ya hii aqida, lakini hakuiacha. Na ukitazama tarajum za aima wengineo, bali ukija kwa al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi majma'in, hali zake utaona aqida ya Kiislamu namna ya kuihami, namna mapambano yalivyogharimu uhai na maisha na mateso kwa baadhi ya watu. Pamoja na hayo hawakurejea nyuma. Mwisho na inasihi nafsi yangu, ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, tusimame katika aqida ya Kiislamu na tuihami aqida ya Kiislamu. Kadhalika na wanasihi ikhwa katika ahlul khair, wale ambao Allah amewapa mkono katika mali, ihamini aqida ya Kiislamu kwa kuimarisha ngome za kisalafi, ikiwemo ngome hii ya kisalafi Nasrun min Allah na nyinginezo ngome za kisalafi. Imarisheni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, imarisheni misikiti na marakiz za kisalafi ili ihamiwe aqida ya Kiislamu, ili ilindwe aqida ya Kiislamu, wapatikane walimu wenye utulivu wenye kukaa kwenye viti kuihami aqida, wapatikane hao wanafunzi wasioshughulishwa waje wakae darasani waisome hiyo aqida, ukiwepo mchango wako wewe ambaye Allah amekuruzuku sehemu katika mali ili iweze kuhamiwa hii aqida ya Kiislamu. Lakini kila mmoja akiona haimhusu, ukaona uhami familia yako dhidi ya umaskini, huna haja ya kuhami Waislamu dhidi ya aqaidi mbovu, hautofaulu na hautosalimika na hautopata baraka katika mambo yako. Kwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi na atuimarishe katika hii aqida na azilainishe nyoyo zetu kwa aqida hii, kuikubali na kuihami kwa kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake,